Mtazamaji wa PDK Generation, urefu wa vidole hivi unatofautiana na urefu wa kidole cha pili hiki hapa ambacho ni index finger na kidole cha nne ambacho ni ring finger unaweza kutumika katika kudetermine au kupredict kiasi cha homoni ya testosterone ambacho mtu fulani anacho, na homoni hii inahusika na tabia za kiume. Homoni hii inaitwa testosterone na unaweza ukaipredict ama ukaipima kwa kuangalia urefu wa kidole cha pili na kidole cha nne. The second digit and fourth digit. Sasa hii ratio inatusaidia nini au inatumika kwenye masuala gani? Ina implication gani? Hii ratio ya 2D to 4D. Tulisema kwa wanaume hii ratio iko low, kwa maana ya hiki kidole hiki ni kirefu kuliko hichi, kwa hiyo hii ratio inakuwa lower, slightly lower. Na kwa women hii inakuwa slightly higher. Sasa implication yake ni nini? Implication yake ni kwamba kwanza itakuonesha kwamba level zako za testosterone ziko juu, lakini hiyo ratio inavyozidi kuwa ndogo, maana yake ni kwamba kuna characteristic, kwa mfano kuna tabia fulani fulani za wanaume, kwa mfano performance katika michezo. Tafiti zimeonyesha kwamba wale ambao wana ratio ndogo zaidi ya urefu wa hivi vidole wanakuwa wana performance nzuri zaidi katika michezo. Ukiachana kwenye michezo, katika masuala ya decision making, kuweza kutake risk, kuweza kufanya maamuzi, imeonekana kwamba wanaume ambao hii ratio ya 2D ya urefu wa kidole cha pili ukagawanya kwa urefu wa kidole cha nne inavyozidi kuwa ndogo, huyo mtu anakuwa ana uwezo mkubwa sana na ana uthubutu wa kutake risk na kufanya maamuzi ambayo watu wengine wanaweza kupata changamoto kidogo katika kuyafanya. Kwa hiyo hawa watu mara nyingi wanakuwa very successful katika maisha. Hiyo sio factor peke yake, kuna factor nyingine nyingi. Hii ni just correlation, tuseme kuna uhusiano, kuna factor nyingine nyingi, lakini tafiti zimeonyesha kwamba hawa watu kwa sababu ya hiyo nature yao ya kuweza kufanya maamuzi kwa haraka, wanakuwa successful katika maisha. Lakini hii ratio pia kuna tafiti nyingine ambazo zimejaribu kuzungumza kuhusu habari ya urefu au ukubwa wa maumbile ya wanaume ambao wana hiyo ratio ambayo ni ndogo zaidi. Kwa hiyo ratio inavyozidi kuwa ndogo, maanake ni kwamba tofauti kati ya urefu wa hichi kidole cha pili na cha nne, hiyo tofauti inakuwa kubwa zaidi, kwa maana ya hichi kidole cha pili ni kifupi sana as compared to hichi kidole cha nne. Sasa inapokuwa hivyo, wataalam na tafiti zimeonyesha kwamba maumbile ya kiume ya huyu mwanaume yanakuwa ni makubwa zaidi, makubwa na marefu zaidi ukilinganisha na wanaume ambao hii ratio inakuwa iko high. Kwa maana hivi vidole vinakaribia kama kulingana au vinalingana. Hao maumbile yao tafiti zimeonyesha yanakuwa ni madogo kiasi fulani ukilinganisha, huo ni ulinganifu, ukilinganisha na wale ambao hivi vidole vimepishana kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni implication yake hiyo nyingine, na hiyo inakwenda kutranslate kwenye masuala ya sexual performance na vitu vingine vya namna hiyo. Ila kuna swala pia la magonjwa. Hii ratio hapa inatoa prediction ya magonjwa mbalimbali kama autism zile pamoja na vitu kama dementia. Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo yako correlated na hii ratio tuliyoisema hapa. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel hii ya PDK Generation tupate kukujuza kuhusu mambo haya ambayo ni ya kiafya.
Channel hii imejikita kwenye makala zinazohusu afya pekee yake, kwa hiyo tutaendelea kukufahamisha kuhusu mambo haya kadha wa kadha ambayo kwa namna moja ama nyingine yana mchango kwenye afya ya binadamu. Kwa hiyo hizo ni implication kwa uchache tu za hii ratio ya urefu wa kidole cha pili ukagawanya kwa urefu wa kidole cha nne, ama tunasema 2D 4D ratio. Hiyo ni kwa uchache sana, kuna mambo mengine mengi sana ambayo unaweza ukayapata yanayohusiana na hivi vidole. Kwa hivyo kwa leo utaishia tu hapo. Ukiwa na swali unataka kutuuliza, tuandikie sehemu ya comment hapo chini, na kama umependa makala hii usisite kubonyeza alama ya like, na tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.